Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba hubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza utazame hii video ambayo imefanywa na NTV, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Tulifika kwenye hospitali hii ambayo maelfu ya Wakenya wanatibiwa kutoka kona zote za taifa. Huduma zake pia zimewekwa chini ya eCitizen na Wakenya wote wanatakiwa kulipa kupitia 222 222. Tunakutana na mama huyu ambaye tunampa jina Naserian. Naserian alifunga safari kutoka umbali wa kilomita 225 na kutumia muda wa saa 3 unusu kufika hapa Kenyatta. Anatueleza kwa kawaida tangu mwaka jana yeye huondoka nyumbani saa 8 za usiku. Ameandamana na ndugu yake mdogo na amefika hapa kwa matibabu ya saratani ya matiti.
Nalipa naenda kwa daktari.
Oh, so nyinyi line ilikuwa ndefu mkagojea. Lakini mlikuwa mmefika 6 ya asubuhi.
Lakini bado ni wengi watu Sana sana.
Mnapata watu wengi kabisa. Naserian kupitia ndugu yake anatueleza jinsi walifika hapa siku iliyotangulia mwendo wa saa 12 asubuhi. Walipofika na kulipa kupitia 222 222, iliwabidi wasubiri hadi mwendo wa saa 9 alasiri kabla kupata ujumbe wa kuwa walikuwa wamelipa na walikuwa tayari kuhudumiwa. Jana mliitwa baadaye ama mlirudi baadaye? Jioni jioni. Oh. Wanasema huduma huwezi kuipata kama ujumbe haujarejea kuwa umelipa. Wao walisubiri muda wa saa 8. Walipofikiwa kutibiwa, wanaelezwa kuwa kuna mashine zilikuwa zimefeli na ndiposa tulikutana nao siku ya pili. Leo hii pia walifika saa 12 asubuhi na tunakutana nao mwendo wa saa 7 adhuhuri wakiwa bado hawajatibiwa. Huduma zingine ambazo zimewekwa kwenye eCitizen ni zile za vyuo vikuu. Chuo Kikuu cha Nairobi kimewataka wanafunzi kulipia chakula chao kupitia eCitizen. Tulipofika hapa mwendo wa saa 7 unusu tulipata wanafunzi wamemaliza mlo wa siku, lakini wachache walikuwa wanamega chakula cha mchana. Tulijaribu kulipa na hapa ikawa mara ya kwanza kupata huduma ya 222 222. Ilikuwa ikifanya kazi bila tashwishwi. Mtazamaji, tulitaka kujua ni kwa nini huduma nyingi chini ya eCitizen zimekwama. Tuliandikia idara ya eCitizen maswali tuliyokuwa nayo na tukaomba nafasi ya kufanya mahojiano, ila tukapewa majibu ya karatasi. Tunafahamishwa kuwa huduma iliyotolewa kutoka kwa idara tofauti za serikali ni moja pekee, ile ya kukusanya pesa kupitia 222 222, ila huduma zingine zote zimesalia katika idara husika. eCitizen vile vile inasema kwamba masuala ya pesa sasa yanashughulikiwa na Wizara ya Fedha. Huduma zote ndani ya eCitizen ni Wizara ya Usalama wa Ndani. Masuala ya mfumo wa dijitali, Wizara ya ICT na Uchumi Dijitali. Vile vile eCitizen inasema kwamba kuna viwango vitatu vya kusuluhisha migogoro yoyote au changamoto ambazo zinapatikana kwenye eCitizen. Kiwango cha kwanza ni idara ya wizara, pale ambako kuna ule mfumo wa eCitizen na shughuli ambazo unataka kufanya. Kiwango cha pili ni kamati ya pamoja, na kiwango cha tatu ni kuhusisha watoa huduma kama vile Safaricom. Taarifa tulizonazo ni kwamba swala kama lile la NTSA halijafikia idara ya eCitizen, kwa hivyo kamati ya pamoja haiwezi kusuluhisha. Tuliandikia mamlaka ya NTSA kuhusu malalamishi haya na kuomba mahojiano ya moja kwa moja na mkurugenzi mkuu kwa wiki nzima.
So mtazamaji wangu, hivyo ndio Wakenya wanaendelea kuteseka katika utawala wake William Samoei Arap Ruto. Nataka tuangalie hii story kwa undani mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla hatujaendelea na kuomba utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua, sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya Room mbili, lakini iwe imetengenezwa na Team Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Nishukuru kwa sababu tayari kufikia sasa nimepata watu wawili, mmoja kutoka Marekani ambaye ni mtazamaji wetu amesema kwamba atatoa simiti mifuko 10. Tayari huyo ameshatoa mifuko 10 ya simiti, na kuna mwingine ambaye alisema kwamba yeye atanunulia kina Joshua mlango mmoja. So mtazamaji wangu tayari mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba Team Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu mbili, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi, mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimepata tayari simiti na mlango mmoja, so mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba Team Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Mtazamaji wangu, kwanza nataka niwashukuru wale wote ambao walifanikisha kuweza kumchangia Joshua. Hatimaye Joshua aliweza kuingia shule na tayari sasa hivi tunavyozungumza anaendelea na kusoma. Kwa hivyo nataka niwashukuru wale wote ambao wameweza kufanikisha kumweka Joshua shuleni, na tulimlipia tamu ya kwanza pamoja na tamu ya pili. Kwa hivyo atasoma bila matatizo yoyote. Sasa anataka tufanye hiyo challenge ya 100 100, na niko na uhakika kwamba tukifanya hiyo challenge ya 100 100 tutaweza kufanikisha kuweza kumjengea Joshua na familia yake nyumba ambayo inastahili, kwa sababu ile ambayo unaona wanaishi haifai kwa binadamu kuishi, mtazamaji wangu. Na niko na uhakika Team Jtany Daily Politics tutawafanikisha na tutaweza kuwasaidia hiyo familia waweze kuwajengea nyumba ambayo iko sawa tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, mtazamaji wangu. Tukiendelea na upande wa politics, mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba Wakenya sasa hivi wanalalamika kuhusu uongozi wake William Samoei Ruto. Unaona mtu anakuja hospitali na ako na shida, anafaa kutibiwa, lakini kwa sababu ya hiyo mambo ambayo unasikia eti watu lazima walipe na eCitizen, unapata kwamba mtu amekaa siku mbili kama hajatibiwa. Unajua vitu zingine zinakuanga serious, mtazamaji wangu. Kitu kama ugonjwa sio jambo ambalo unaweza ukaligojea eti mtu anaenda hospitali, lakini kwa sababu pesa ambayo amelipa na eCitizen bado hajarudisha message, unapata kwamba eti huyo mtu hatatibiwa mpaka ile wakati hiyo pesa italeta message. Unajua mtazamaji wangu, hiyo tunaweza sema ni uzembe, kwa sababu ugonjwa sio jambo ambalo unaweza ukangojea, kwa sababu ukingojea hapo mtu afariki akiwa anangojea kutibiwa, unajua hiyo itakuwa ni mbaya. So afadhali hata basi waseme kwamba kama umelipa utibiwe, lakini hautatoka kabla haujatuonesha message. Hiyo ingekuwa ina make sense kwamba unatibiwa, lakini kabla utoke kwa hospitali lazima huwe umetuonesha message ambayo umelipa, kwa sababu sijapata kujua ama kuelewa ni kwa nini wameamua kuweka hizi watu walipe na eCitizen, jambo ambalo linasumbua watu wengi tena zaidi, sana sana huku shuleni, mtazamaji wangu. Hiyo jambo ni jambo ambalo linasumbua tena zaidi, kwa sababu nilikueleza hapa kwenye hii channel kwamba wazazi wengi walikuwa wanalipa shule school fees kwa kulipa ama kupeleka vitu ambazo wanazitumia ama watoto wanaweza wakazitumia, kama kupeleka kuni, kupeleka maziwa, kupeleka mboga, kupeleka vitu ambazo wanatoa shambani ambazo zinaweza kutumika shuleni. So principal anasema kwamba badala ya kwenda kununua sokoni na kuna wazazi ambao wanadaiwa school fees, wache walete tuwanunulie wao. Alafu unapata kwamba mzazi analeta tu maharage shuleni na mtoto amesoma. Mzazi anachukua oda ya kuwa analeta sukuma shuleni Na mtoto anasoma. Kwa sababu badala ya wa shule kwenda kununua sukuma sokoni, wananunulia wazazi ambao wako na watoto pale. So unapata kwamba mtazamaji wangu, wazazi wengi walikuwa wanasomesha watoto wao hivyo. So ukianza kuwaambia kwamba ni mambo ya eCitizen, unaona kwamba kuna wazazi wengi ambao walikuwa wanategemea shule ama walikuwa wanategemea kuleta vitu shule ndio kusomesha watoto, ambao wanakosa nafasi ya kuwasomesha watoto. So sidhani kama ni jambo ambalo ni zuri na ni jambo ambalo limekosolewa hata viongozi mbalimbali hapa nchini Kenya wamelikosoa hiyo jambo la kusema kwamba eti pesa zote za serikali ziwe zinalipwa na eCitizen. Mambo ya hospitali ndio hiyo unaona tayari imeanza kuleta matatizo. Unasikia kwamba mtu anakuja leo ama mtu anakuja aingia hospitali 6 na mpaka jioni anangojea hiyo message haiji, message ambayo ni ya kuonesha kwamba amelipa. Unakaa pale ukiwa mgonjwa unangojea, madaktari wanakuambia mpaka waone hiyo message ndio uweze kutibiwa. Unaona mtazamaji? Alafu tukisema uongozi wa William Samoei Ruto ni mbaya, kuna watu wanasema kwamba oh, sijui tunamchukia Ruto, tuko na wivu na Ruto, Ruto sijui hatumpendi. Wakati zile vitu zote ambazo anazifanya hakuna ile ambayo unaweza sema kwamba enyewe hii hata kama tunampinga William Ruto acha tumpigie makofi. Ni jambo gani ambalo amewahi kufanya tukasema kwamba hata wale watu ambao wako na tofauti na William Ruto wakasema enyewe hata kama tuko na tofauti na huyu mtu hapa amefanya vizuri, wacha tumpigie makofi. Hakuna. Zile vitu zote ameshika zimeharibika. Anashika hii inaenda hivi, anashika hii inaenda hivi, anashika hii inaharibika. Kila kitu chochote ambacho anakishika kimeharibika. Akitoa promise haitimizwi, akifanya hivi, akishika hapa inaharibika. Anyway, mimi sitaki nizungumze sana. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe unakubaliana na vile William Samoei Ruto anaendelea kufanya hapa nchini Kenya, na unakubaliana na malipo ya eCitizen, ama unasema tuendelee kulipa vile tulikuwa tunalipa kitambo? Na nani ambaye anaweza kumwamini William Ruto ati anasema kwamba sasa hivi wanataka kutumia hiyo one pay bill, hiyo 2222 ndio kuhakikisha kwamba hakuna pesa itapotea? Nani ambaye anaweza amini serikali ya William Samoei Ruto kwamba hawatapoteza pesa? Nilisikia last time akisema kwamba eti msiwe na wasiwasi kutoa tax kwa sababu hiyo pesa yenu itakuwa mahali safe. Nani ambaye anaweza akamwamini William Samoei Arap Ruto kwenye hii dunia? Nani ambaye anaweza akamwamini mtu kama William Samoei Ruto? Eh? Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kututazama, chukua sekundi yako moja ama mbili hujiunge na familia ya Jtany Daily Politics, na kama ni mara, ama kama tayari umesha subscribe ama kama wewe ni returning subscriber, chukua sekundi yako moja uweze kulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi waone vile William Samoei Ruto anaendelea kuwafanyia Wakenya. Mimi najulikana kama Jtany, hii ni Jtany Daily Politics. Usiende mbali kwa sababu narejea hivi punde na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.